Siku moja Abdullah bin Mas'ud aliulizwa, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kaifa kuntum tastakbiluna Ramadhana? Abdullah bin Mas'ud, nyinyi mulikuwa vipi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yule anayeulizwa hili swali ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni sahaba ambaye alikula kichapo na mkongoto kwenda kuidhihirisha Qur'an kwa kupitia wale makafiri wa Kikureishi. Anaulizwa hili swali, mulikuwaje katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hebu sikiliza jawabu lake. Qala, akasema, ma kana ahaduna yajruu ala istiqbali alhilali wa fi qalbihi dharratu hiqdan ala akhihi almuslim, hakuwahi kuwa na ushujaa hata yoyote katika masahaba katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ili hali katika moyo wake ana sehemu ya chuki kupitia ndugu yake Muislamu. Hii inamaanisha nini? Abdullah bin Mas'ud anamaanisha ya kwamba wakati wa mwezi wa Shaabani mwisho mwisho unapokuwa unatoweka na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaitumia hii fursa, wanautumia huu wakati kufuta vinyongo na kusamehe yale yote waliokosana, waliokosewa na wale ndugu zao, ili wanapoupokea mwezi wa Ramadhani vifua vyao vikiwa safi, vikiwa salama katika kukaribisha mwezi wa ibada. Sasa hebu jiangalie wewe na mimi. Je, hauna chuki na jirani yako? Je, hauna chuki na mzazi wako? Je, hauna chuki na mke wako? Je, hauna chuki na mwanao? Je, hauna chuki na rafiki yako? Hali ya kuwa unaungoja mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha kila ukikaa wamwambia Allah nifikishe mwezi wa Ramadhani, na ile hali una chuki na ndugu yako Muislamu. Kaangalie kitabu kinachoitwa Lataiful Maarif Libni Rajab, hayo maneno utayapata.